Mwongozo wa kujifunza Biblia, somo la pili. Hii ni Aprili 12, siku ya Ijumaa. Jifunze zaidi. Ilikuwa juhudi za bure kwa shetani kujaribu kuliharibu kanisa la Kristo kwa nguvu. Pambano kuu ambamo wanafunzi wa Yesu walisalimisha maisha yao halikuisha wakati hao wabeba bendera waaminifu walipofia kwenye lindo lao. Kwa kushindwa kwao walishinda, watendakazi wa Mungu walichinjwa, lakini kazi yake ilisonga mbele daima. Injili iliendelea kusambaa na idadi ya wafuasi wake ilizidi kuongezeka. Ilipenya katika maeneo yaliyokuwa hayafikiwi na majeshi ya Kirumi. Mkristo mmoja alisema, akibishana na watawala wa kipagani waliokuwa wakihamasisha mateso ya Wakristo, "Mnaweza kutuua, kututesa, kutuhukumu. Uonevu wenu ni ushahidi kuwa sisi hatuna hatia, wala ukatili wenu hautawasaidia." Huu ulikuwa mwaliko wenye nguvu zaidi wa kuwaleta wengine katika Ukristo. Kwa kadiri mnavyotuchinja, ndivyo idadi yetu inavyozidi kuongezeka. Damu ya Wakristo ni mbegu. Hekima ya Mungu isiyokuwa na maelezo, inayoruhusu wenye haki wateswe na waovu, imekuwa chanzo cha mashaka makubwa kwa wengi walio na imani dhaifu. Baadhi wanafikia hatua ya kupoteza tumaini kwa Mungu kwa sababu anaruhusu watu waovu kabisa wafanikiwe, wakati watu wazuri na walio safi kabisa wanaumia na kuteswa kwa nguvu zao za kikatili. Ni kwa jinsi gani watu wanauliza, iwezekane kwa Mungu ambaye ni mwenye haki na rehema na ambaye hana ukomo katika nguvu zake kuvumilia dhuluma na uonevu kama huo? Hili ni swali ambalo kwalo hatuna chochote cha kufanya. Mungu ametupatia ushahidi wa kutosha wa upendo wake na hatuna mashaka kuhusu wema wake kwa sababu hatuwezi kuelewa utendaji kazi wa majaliwa yake. Katika maswali ya majadiliano inaandikwa swali la kwanza, je, mateso yana faida gani? Je, unafikiri kwa nini Mungu huwaruhusu watu wake kuteseka nyakati fulani? Na ingawa katika baadhi ya matukio kama vile katika kanisa la awali mema yaliweza kutokea, vipi kuhusu nyakati ambapo inaonekana kwamba hakuna kitu kizuri kimetoka humo? Kwa nini katika hali kama hizi uzoefu binafsi wa upendo wa Mungu ni muhimu sana ili kudumisha imani? Swali la pili. Rafiki akikuuliza swali hili, utajibuje? Mungu yuko wapi wakati wa mateso yangu? Ikiwa ananipenda, kwa nini ninapitia wakati mgumu hivyo? Swali la tatu. Je, kanisa lako mahalia linawezaje kuwa jumuiya inayojali ili kuwa na mguso kwa ulimwengu? Jadili njia zinazofaa za kutumia somo la juma hili maishani. Mpendwa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, hii ilikuwa ni katika somo la pili la robo ya pili ya mwaka wa 2024. Mada kuu katika somo hili ilisema suala kuu, upendo au ubinafsi. Kumbuka fungu la kukariri limetoka kitabu cha Isaya sura ya 41 na ile aya ya 10. Huo ndio mwisho wa tafakari ya masomo haya juma hili. Mungu akubariki sana na nikutakie tafakari njema ya masomo haya. Usipange kukosa kwa masomo yanayofuata.